Yaani toka nimejitoa kwenye chama cha Freemason nimekuwa ni mapigo, ni mapigo. Mimi ndio binadamu wa kwanza dunia nzima, ingia kwenye mtandao au popote pale utakapoingia, aliyefanikiwa kutoka Freemason.
Naam, jina lake anajulikana kama Nabii au ukimuita Dr. Kairuki, hujakosea. Leo amefika ndani ya jiji la Arusha na Kiswahili TV tumepata dakika chache za kuzungumza naye. Watu wengi walimfahamu zaidi baada ya kujitokeza. Ilikuwa baada tu ya kifo cha mwigizaji wa Bongo Movie Charles Steven Kanumba. Pale ndipo watu wengi waliweza kumfahamu, lakini leo nipo naye ndani ya Kiswahili TV tukijua mambo kibao kutoka kwake, lakini pia ukimya wake. Nabii, habari za siku?
Salama sana, namshukuru Mungu. Kwanza niseme, yani Arusha mmenivamia pia. Mmenivamia kwa sababu sikutegemea. Yaani hapa nilipofikia sasa hivi sikujua kama wanahabari kwamba watakufika hapa. Lakini kwa heshima niongee tu kitu kimoja ambacho ni cha msingi na kitasaidia katika kifamilia. Naitwa George Kairuki, Wakenya wamezoea kuniita Kariuki, na pia nakubali sababu mama yangu ni Mkenya wa Kikuyu, baba yangu ni Mhaya. Sasa nakubaliana na mazingira yanayonikuta. Asante.
Watu wengi tulizoea zaidi kukutazama kwenye vyombo vya habari, hususa ukiwa jijini Dar es Salaam. Lakini sasa hivi umekuja Arusha, upo Arusha. Ujio wako wa Arusha kuna nini?
Kwanza niseme kitu kimoja. Acheni Mungu aitwe Mungu. Mtazamaji, msikilizaji ambaye uko hapa leo, nataka unielewe. Katika maisha yako fanya vyote ufanyavyo, lakini muache Mungu aitwe Mungu. Nasema hivi kwa sababu mtangazaji ambao uko na mimi leo hii umepata nafasi hii ya kuongea na mimi kwa sababu umeniona. Nimetoka Kenya muda sio mrefu na nimeyaona misukosuko au nimeiona misukosuko yaliyokuwepo Kenya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kufika kwangu Tanzania hapa ni kwa neema ya Mungu. Unajua, kwanza watu wengi hawaamini kama niko hapa. Jamani, mimi niko Arusha. Na niseme wazi ya kwamba watu wa Ngarenaro, wa wapi wa wapi, jamani, Kijenge juu sijui Kijenge chini, mimi nipo na nimekuja. Na nimekuja rasmi kwa sababu ya kurekebisha hii kauli kwamba nimekufa. Nikiwa na maana kwamba mwezi wa 6 mwaka huu niliumwa sana kiasi ambacho sikutegemea katika maisha yangu. Yaani toka nimejitoa kwenye chama cha Freemason nimekuwa ni mapigo, ni mapigo. Mimi ndio binadamu wa kwanza dunia nzima, ingia kwenye mtandao au popote pale utakapoingia, aliyefanikiwa kutoka Freemason akawa hai mpaka wa leo na kutoa siri zao na kutangaza siri zao. Nabii Kairuki wa Kanumba ndio mimi. Kwa nini nasema Nabii Kairuki wa Kanumba? Wengi walinizoea kwa jina hilo kwa sababu Kanumba nimechangia naye upande wa mama. Mamake Kanumba na baba yangu toka nitoke Bukoba, yaani yule mtoto wa shangazi. Na ndio maana huwa anasema Miaka yote ili kieleweke, kwa sababu kuna watu walikuwa wananiuliza mbona kama mnafanana naye. Jamani, ni maisha na Mungu ndio anayejua. Ila kilichonileta leo kwako wewe ni kitu kimoja, sio Kanumba. Jamani, maisha yamekuwa ni mazito, yamekuwa ni magumu. Wakati ambacho nimekuwa, kipindi ambapo nimekuwa Kenya, yani mwanahabari, nikwambie tu kitu kimoja. Kama nilivyosema, mimi ni Mkenya upande wa mama. Miezi ambayo nimekaa pale, huwezi kuamini, nilikuwa nasikiliza na kuona bunge la Kenya linavyoendelea, ila nikasema kwamba nitakapofika Tanzania kuna hichi kitu nitakachokisema, na naomba nikiseme leo rasmi. Mungu anapokupatia opportunity, nafasi, itumie vizuri, na Mungu anapokupangia mazingira usiyakatae. Unajua wewe unaweza ukapanga kama wewe, lakini Mungu hajapanga. Ndio maana hata mimi nilipanga kwamba ikifika mwezi wa 10 nitakuwa hivi na hivi, lakini sikufika, nikawa nimeumwa. Na ndio maana hata hiyo picha unaiona ambayo itapita mbele yako hapo, niliumwa. Watu wakasema Kairuki kwishine ameisha. Nimepima virusi vya ukimwi, nimepima magonjwa yote, sina chochote. Lakini maskini ya Mungu, kumbe napigwa tu na Freemason. Leo hii kutoka mwezi wa 6, huu ni mwezi wa 10, eti kwamba niko hai, afya njema. Sasa nataka niwaambie kwamba kweli Freemason kazi wanayo.
Nabii Kairuki ni mtumishi wa aina gani?
Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu nafasi aliyonipa sio ya kuwatumikia wananchi kiserikali, lakini kiungu. Nikisema kiungu, kuna wengine watakuwa hawanielewi. Kiungu maana yake ni kwamba Mungu amekuweka kwenye nyadhifa na wakati wa kukosoa na kurekebisha pale ambapo panapostahili. Wakati Mungu ameniita mimi kuwa nabii, nabii inajulikana ni mtu ambaye anaona maono ambaye hajaonekana yatakuja kuonekana, na ndio maana kuitwa nabii. Na nashukuru Mungu kwa sababu sikujiita kuitwa nabii, ila Mungu alijua. Nazungumza haya nikiwa na maana. Huwezi kuamini ndugu yangu, mimi mwaka jana ambao ni 2023, sawa, niliumwa, nikaambiwa kwamba nina ugonjwa wa ini. Nikajiuliza, Mungu wangu, nimepita katika mapito ya ugonjwa wa ulcers, sasa ni ini? Kumbe Mungu alikuwa na maana ambayo ndio nataka niongee sasa, hata Wakenya wote waweze kulifuatilia hili na kulisikiliza. Mungu alinituma kwa naibu, sawa, kwa naibu, unisikilize vizuri, kwa naibu gavana wa sehemu moja wanaita Mpeketoni Lamu. Mpeketoni alioniambia Mungu siwezi kuongea kwenye media kwa sababu ninajua mwenyewe. Na yule naibu saizi, wakati mimi nimelala, huwezi kuamini, nasikia kwenye redio amefariki, hayupo.
Nataka niondoke kwenda kwa ajili ya kumzika Kenya hiyo, kupitia unabii huu ambao Mungu ananipa. Ndio maana uliponiuliza mimi ni nani, ndio maana nikazungumza. Kwa hiyo kwa kifupi niseme, sitaki kuongea mengi. Mimi nataka Mungu afanye kazi yake. Umenielewa? Nilipokuwa nazungumzia historia hata marehemu Kanumba hapa Tanzania, umeelewa vizuri, watu wengi walichukulia kawaida, lakini naamini Mungu anaendelea kujidhihirisha. Na nikaambia familia ya Kanumba wasifanye 40. Akifanya 40 mwingine anafanyaje? Anakufa. Hawakunielewa. Tumemzika Seth Bosco ambaye ni mdogo wake. Kafa Seth Bosco. Kwa hiyo unachokisema kwamba nabii, maana yangu mimi sio mimi nimejiita, aliniita Mungu.
Kama ulivyotuambia, nabii ni mtu ambaye huwa anatabiri vitu kabla havijatokea. Kwa upande wa Dr. Kairuki, ni unabii gani alishawahi kufanya ukatokea na watu wakathibitisha, mbona kama Kairuki alisema hichi kitu na leo kimetokea?
Asante. Kuna hiyo ya marehemu Kanumba ambayo nilizungumza kuhusu watu wasifanye 40, lakini wakafanya, kwamba mwingine atakufa na kafa, mdogo wake Seth Bosco. Sawa. Kuna huyu ambaye siwezi kuzungumza mengi, sawa, naibu wa gavana Kenya, Mpeketoni. Mungu alinituma, lakini mimi nikaidi. Kukaidi kwangu, sawa, nimelala kitandani kwa picha ambao watu wanaiangalia saa hizi. Niliumwa nikaisha kiasi ambacho siwezi kuelezea. Kipima ugonjwa sina, unabii ukatimia. Nilikutuma hukufanyaje? Hukutimiza. Kumbe siku ambayo anaenda kuzikwa huyo naibu gavana, aliingia huyu huyu naibu wa rais Rigathi Gachagua pale pale Mpeketoni, ambao nilitakiwa niende. Alipofika pale alizungumza mengi. Lengo langu kufika pale nimuone yeye, nimwambie yatakayo mfuata, lakini nikashindwa hata kunyanyuka. Hata wale wanaoangalia picha hii wananielewa, nisingeweza, niliisha. Maisha yalikuwa sio hata kidogo. Na ndio maana hata sasa hivi kiongozi wangu unayeniangalia na kuombea, achana na maswala yaliyopo. Mungu yupo, kuna sehemu anakupeleka. Ndio hilo tu kiongozi.
Ukimya wako ambao umekuwa nao muda mrefu na uhusiano wowote na kuumwa kwako, ambapo umeelezea kuwa ni wale wale Freemason ambao umekuwa unadai wanakuinda, ni mapigo bado kutoka kwao?
Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja kwa wale wanaonitazama, niseme wazi ya kwamba ukimya wangu na kuumwa kwangu, Freemason jinsi walivyoniattack na kunikamata. Kwanza niliambiwa kwamba nina ugonjwa wa ini, Mungu akaja akaniponya. Kumbe Mungu ananipa nafasi, mimi sikujua. Nikaja tena kupima, mwili unaisha tu wenyewe, ambao ndio picha ambao watu wanaiangalia saa hizi. Lakini niseme uwazi na ukweli ni kwamba nilimkashifu Mungu. Nikisema nilimkashifu Mungu na maana gani? Yaani Mungu alichokuwa anataka nikifanye sikukitendea haki. Ndio maana hata leo hii Nasema nimeingia Arusha kwa ajili ya kufanya kazi aliyonileta Mungu niifanye kwa Arusha.
Watu wengi walikufahamu zaidi baada ya lile sakata au tunaweza tukasema kifo cha Steven Kanumba. Je, ni kweli Kanumba alihitaji msaada kutoka kwako kabla hajafariki?
Vizuri. Kwanza mimi huwa sipendi kumzungumzia Kanumba kwa sababu ni habari ilishapitwa na wakati, na ndio maana hata wale walioniona kwenye mitandao walichelewa sana. Sikuwahi kujionyesha kwa sababu huyu ni mdogo wangu, na kama ni mdogo wangu namaanisha kwamba mazingira yalivyokuwa. Kwanza nilimpenda sana huyu kijana, na hata kuna filamu ambayo nilimtungia ilikuwa inaitwa Moses. Wale ambao mtaiangalia, niliitunga ile filamu mwenyewe na akaiweka hadharani, Moses. Kwa hiyo kuhusu Kanumba kuwa Freemason ni kweli, na alikuwa mwenye chama kwenye chama cha Freemason na alitumikia, na mimi nilimjua kwa sababu nimetumikia chama hichi kwa muda mrefu na nikajitoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, sisahau hata mama yake aliye Kimara Temboni anisikie na asikie tena ya kwamba nampenda sana, ambaye ni shangazi yangu, na Mungu awe naye.
Kwa upande wako wewe ulifanikiwa vipi kujiengua katika chama cha Freemason? Kama tunavyojua, watu wengi husema kuwa unapoingia ni vigumu zaidi kutoka.
Hii siwezi kuongea sana, ila nitaongea kwenye mikutano yangu ambayo nimeiandaa, Mungu alivyoninawisha na kunisaidia. Kuna maji yanaitwa maji ya nuru, ambayo yale maji hata maji ya kawaida tu nikiyaombea tu hivi kwa nuru aliyonipa Mungu yanafanya kazi katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana nikasema kama Mungu umenipa kibali hichi na kunisaidia kujitoa kwenye hiki chama, nitahakikisha kwamba lazima nitasimamia. Miaka ambayo nimekaa Freemason haikunisaidia chochote, lakini maisha ambayo naishi leo yananifaidi na nashukuru Mungu tena sana. Na ndio maana popote pale ninapoingia lazima watu niwaambie kwamba hakuna zaidi ya Mungu. Mtangazaji, huwezi kuamini katika maisha yangu, hata wakati nimehojiwa kwenye vyombo vya habari, yaani mimi nilikuwa sili chakula kama tunakula leo. Chakula changu mimi nilikuwa natumia utumwa wa mwanadamu na mimba miezi 3. Yaani kuangalia tu hivi nikiona una mimba miezi 3 tayari najua nitakavyo tafuna. Wewe unaona kama umepata miscarriage, lakini sio miscarriage. Lakini Mungu leo aliponifikisha mpaka sasa niko hai, namshukuru. Na ndio maana nawaambia hapa nimeingia Arusha, nimefanya mkutano mdogo tu, niliwaambia watu subirini muone Mungu anaweza au hawezi. Kwa sababu kwa nguvu nilizokuwa nazo Freemason zikaisha. Leo na nguvu za Mungu Kristo aliye hai. Ndio maana hata nikamwambia deputy aliyekuwa deputy rais wa Kenya asiangalie udeputy wake ulipokuwa, aangalie anakoelekea Mungu ana mpango na wewe. Na hata watu wa Arusha, iwe ni Kijenge Juu, ni wapi kote, nataka niwaambie ya kwamba Kairuki nimefika na nipo hapa. Nataka umwamini Mungu, usiniamini mimi Kairuki, mwamini na atakutendea, atakufungulia njia pasipokuwa na njia. Chochote kile unachokifanya hakiendelei, nataka nikwambie. Alafu zaidi ya yote, namuombea sana hapa Arusha mchungaji ambaye mnamjua vizuri sana, Jodevi. Yaani kila anapoomba lazima nimuombee, ingawa yeye hanijui na sijawahi kufika kwake Jodevi hapa Arusha, lakini nataka nikwambie kitu hichi, hata kama utaniangalia mimi sijileti kwako, ila nakwambia Mungu anakutumia na Mungu yuko na wewe. Mungu akubariki na akutie moyo na endelee na kazi ya Mungu. Amina.
Nabii, vijana wengi wamekuwa na uchu wa mafanikio na zimekuwa zinavuma tetesi huku na kule, pengine wakijiunga Freemason wanaweza wakapata mafanikio kama kumiliki nyumba nzuri, magari. Vijana ambao wanatamani siku moja kujiunga Freemason wakiwa na matamanio hayo, Dr. Kairuki ana lipi la kuwaambia?
Kwanza niseme kitu kimoja ambacho kitakuwa ni msaada. Mwaka 2012 wakati nazungumzia historia ya marehemu Kanumba kwenye redio moja ilikuwa inaitwa Times FM, niliongea kitu na naomba hichi kitu kikumbukwe. Nilisema hivi, kuna mama alinipigia simu akaniambia kwamba anahitaji nimuunganishe kwenye chama, ana watoto wake, yuko tayari kuwatoa wote sadaka. Niliumia moyo. Jamani, Mungu ailaze mahali pema roho yake aliyekuwa ananioji, saizi ni marehemu Mkisi, na kukumbuka mpaka kesho. Times FM Radio. Namkumbuka pia Devota, nakukumbuka Mama Natasha ukiwa hapa Yombo, nakukumbuka sana. Mlinihoji, Mungu awabariki tena, awabariki sana. Ila nawaombeni, hebu fanya biashara na kazi ya maisha yako. Ukiingiza 100 ni ya kwako, haikuhusu na mwingine. Hujapata leo, mwambie Mungu asante. Mungu anajua kwa nini umekosa. Vijana wengi wanataka maisha ya haraka haraka. Maisha ya haraka haraka hayasaidii kitu hata robo. Lakini wewe hapo ulipo ukisimama kwamba Yesu Kristo nisaidie maishani mwangu, niongoze, Yesu atakusaidia. Ndio maana hata Jodevi hapo alipo walimsema mengi. Nikimtafuta kwenye chama cha Freemason sikumuona. Jodevi, Mungu akubariki na uko vizuri. Na wale wote waliokuwa na mawazo finyu kuhusu Jodevi, nataka niwaambie Jodevi Mungu amemuinua, na watakufa wote, lakini atabaki. Nikiwa na maana siwaombei kufa, kwa sababu kufa kila mwanadamu atakufa, ila wataondoka. Lakini Jodevi, Mungu akubariki. Niko Arusha na Mungu akubariki.
Kwa wale ambao hawafahamu labda sehemu sahihi ya kumpata Nabii Kairuki, umekuwa huduma yako unaitoa, una kanisa, ofisi sehemu fulani, au ni kutembea tu kama jana nilivyokuona uko kwenye mkusanyiko mkubwa?
Asante. Mimi niseme tu wazi, mimi ni kama wale unawaona wanaitwa mobile doctors, kwamba yuko hapa, yuko pale na mengineo. Nasema hivi, kama unahitaji kunifahamu na kunijua vizuri jinsi ambavyo nilivyo, unaweza ukanipata vizuri tu na hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Kuna namba itapita hapo chini, wewe mwenyewe hiyo namba, kuna ya Tanzania, kuna ya Kenya, wewe nipigie, utaweza kunipata. Ila kwenye swala kwamba nimeweka kanisa, hapana. Nasubiria wakati na wasaa wa Mungu aniambia sasa weka kanisa, nitaweka. Ila kwa wale wote walio na imani, GeorDavie kwa Arusha hayupo mbali, nendeni kwake, mtapata ukweli na uhakika. Mungu awabariki.
Upande wako ulifanikiwa kujiengua katika chama cha Freemason. Ilikuwaje ukashindwa kumsaidia mdogo wako Kanumba naye pia kujiengua?
Umeniuliza swali ambalo swali hili ni gumu na ni jepesi, nikiwa na maana. Sipendagi sana kuongelea marehemu. Kwa sababu gani? Kipindi chote ambacho naongea naye nilimsaidia kwamba akimwamini Mungu anaweza akafanikiwa, lakini alishindwa kitu kimoja. Siku ambaye anafariki alikuwa anaenda kumtambulisha Lulu Michael Twanga Pepeta, kama nilivyoongea zamani. Maana akasema sitaki, lakini alikuwa ameshaniambia atakuja kesho, ndio sikuonana naye tena. Kwa hiyo Kanumba mdogo wangu alale salama, sitaki kuongea mengi, ila namshukuru Mungu, kile kilichokuwa kinatakiwa nimpe au nimsaidie sio kitu kingine. Watu wengi wamekuwa wakiniona Dar es Salaam, nimeenda Zambia, nimeenda Malawi, Kenya kama hivi nilivyokuwa juzi, lakini wengi hawajui kwamba naenda kwa ajili ya shughuli gani. Jamani, kuna maji yanaitwa mizaituni. Tafadhali, maji ya nuru, mizaituni 7, sio maji ya baraka. Hebu naomba unielewe. Haya maji kazi yake yani kutoka katika misingi ulionayo na kupeleka misingi mingine. Hebu kabla sijaongea mengi, hebu naomba nisaidie hiyo chupa moja. Kuna wengi hapa hawajawahi kuiona. Angalia vizuri hapa. Angalia vizuri. Haya ni maji ya nuru, mizaituni 7. Haya ni maji ambaye hata wewe unaweza ukayaombea nyumbani, lakini kwa upako na upeo Mungu alionipa nikiyabariki, kuna jinsi ambaye anafanya kazi maishani mwako. Iwe ni utaira umekukamata, Mungu anaondoa. Iwe ni ulevi umekukamata wa kupindukia, Mungu anakusaidia. Maisha yako hayaendi, ndoa imeharibika, hii hapa maji ya nuru inakusaidia. Na ndio maana hata jana wakati nimeingia Arusha, nilipoyafungua tu na kuyaombea watu, wanahabari kama unakumbuka, watu walianguka na kudondoka. Kwa sababu gani? Sio mimi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama shamba lako lina shida, lina matatizo, Ukinitafuta utayapata. Ila kikubwa nachokisema ni kitu kimoja: mwamini Mungu aliye hai. Mwamini Mungu aliye hai. Usiseme naenda kwa Kairuki. Sema naenda kwa Mungu aliyempa nafasi Kairuki ili anitoe kwenye nafasi au sehemu niliyopo. Lakini moyoni mwako useme na muamini Mungu aliye hai. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wanaenda kwa watumishi kuombewa, lakini wanaenda kuombewa kwa majina ya Mungu wa hao watumishi. Hakuna Mungu wa Kairuki. Asikudanganye mtu. Hata wewe wapo ulipo una Mungu wako kwa imani ulioamini. Kichwa kibuyu ni Mungu wako, kitafanya kazi. Na mimi hapa nilipo namwamini Mungu wa imani ya kweli, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwamba nikitumia maji haya ya nuru mizaituni saba, nikikugusa popote pale ulipo, ndio maana niko Arusha, lazima ufanikiwe, lazima ufunguliwe. Sijakuja kwenye nadi, no, kwa sababu sikubembelezi uje kwangu. Hata kwenye simu tu wewe ukipiga tu simu, nabii na shida moja mbili tatu, nikikwambia kwamba hilo shida nimeiona, barikiwa, basi inatosha. Lakini haya maji kwa yeyote ambaye atakuwa na nafasi ya kuyapata, yatakusaidia maishani mwako. Hii nimeongea kwa sababu nimeingia tu Arusha, nitaongea mengi baadaye na zaidi ya sana, ila nikuombe na nikuombe zaidi, weka imani yako kwa Mungu wa kweli aliyekuumba maishani mwako. Namba ya simu inapita hapo, kama niko Kenya utaiona hapo, namba ya Tanzania utaiona hapo, hakuna shida. Wasiliana na mimi kwa ajili ya muda.
Tumezoea maji hayana rangi, wanasema ni colorless.
Yes.
Lakini maji ya Dr. Nabii Kairuki tunaona yana rangi fulani hivi ya orange, orange fulani hivi. Hayo ni maji ya aina gani mzee wangu?
Unajua, ameniuliza swali zuri sana na mimi nataka nikujibu. Unajua watu wamezoea maji. Kwani hata ukienda dukani pale si unakunywa maji? Si unanunua maji? Kwa nini nimeiweka hivi? Jamani, munielewe. Hii hapa rangi inayobadilika ni mizizi ambayo natumia. Hii mizizi nikikamua alafu nikachanganya na chakula ambacho tunathibitishwa na tunaruhusiwa na TFDA ya Tanzania, ambayo tunasemaga rangi ya chakula, nikagusa kidogo hivi, ina maana kwamba ili kuondoa upotofu wa akili yako wewe lazima ufanikiwe. Kwa hiyo hii hapa mtangazaji, jinsi unavyoiona na jinsi ilivyo, hii ni kwa sababu hata binadamu yoyote anapokula chakula lazima apitie mafuta, na kuna watu wengi wamepitia mafuta ya kula na mengineo. Lakini ukweli jamani, haya sio mafuta, haya ni maji ya mizizi ya mizaituni ambao ukiamini, sio ni kusurutishe, yanakusaidia maishani mwako
Matumizi yake ni yapi labda kwa mtu ambaye ametazama na angependa kuyatumia?
vizuri. Hii hapa unaweza kunywa, unaweza kula, ni wewe mwenyewe. Nikimaanisha kula, chakula unachopika unaweza ukaweka kidogo tu, kifuniko kimoja, na ikasaidia familia yako. Kwenye maji ya kunywa unaweza ukaweka kifuniko na ikakusaidia afya yako. Jamani, nimeshangaa nilipoenda Shinyanga, watu wanaroga mpaka mashamba. Mashamba yanarogwa. Eti mtu anaenda anachukua udongo anauroga. Jamani, hebu nenda kwenye udongo wako wa shamba lako, sema Mungu, kama nimeyakamata haya maji ya nuru na yamimina kidogo tu shambani kwangu, Mungu nibariki, na utabarikiwa. Mtoto anaumwa, mguse tu kwenye paji la uso. Huna hela kwenda hospitali, maskini ya Mungu, pengine ni ugonjwa tu ametupiwa, mguse tu, Mungu anasaidia. Magonjwa aina yoyote, hii hapa inasaidia. Namba ya simu inapita hapo kama unavyoiona. Wewe nipigie tu simu nikiwa Kenya, nikiwa hapa, nitakusaidia. Sijakuja kunyinadi, narudia tena, ila nakuja kuambia hivi, Kristo Mungu aliye hai yupo na ana uwezo. Kama Kairuki nimeingia Arusha jana, leo niko hapa, na hata wewe maisha yako lazima yafanikiwe. Ubarikiwe.
Neno la mwisho kabisa kwa watazamaji pia na watu wote ambao wamekuwa wanamfuatilia Kairuki siku zote.
Kuna wengi walisema nimekufa, wengi walisema nimekufa kwa sababu wamejitokeza manabii wengi wanatoa maji yao hivi na hivi. Jamani, mimi Kairuki sijamwagiza mtu yeyote kutoa maji ya nuru mizeituni 7. Yaani mimi huwa natoa kwa mkono wangu. Ujumbe wangu nitakaowaambia, jiandaeni tayari. Kairuki nimeingia Arusha leo, jiandaeni kupokea unabii nitakaoleta, manufaa nitakayokuletea, na zaidi ya yote niseme neno moja: ukimkaribisha Kristo maishani mwako, wewe umefanikiwa. Ndio anayenisaidia leo. Angalia hiyo picha kidogo inayopita hapo, ujiulize, hivi huu ni mwezi wa 6 2024, huyu ni Kairuki? Na leo niangalie hapa, ili uamini Mungu yupo. Yupo na ana uwezo. Simama na Mungu katika maisha yako. Ubarikiwe sana.